Kuelekea mwanzo wa msimu ujao wa mwaka 2025-26 katika michuano ya CAF Champions League, katika michuano ya CAF Confederation, katika michuano ya NBC Premier League kwa ligi ya Tanzania, katika michuano ya FA Cup CRDB nchini Tanzania, michuano ya Mapinduzi nchini Tanzania pamoja na michuano mingine. Kumekuwa na tetesi za usajili ukiachana na taarifa za baadhi ya timu kukamilisha usajili. Klabu ya Azam FC imekamilisha usajili wa beki Lameck Lawi kutoka Coastal Union pamoja na usajili wa kocha wa Makombe. Naweza nikamtaja kocha wa Makombe kwa sababu kocha Florent Ibenge ameitumikia klabu ya AS Vita, ameitumikia klabu ya RS Berkane, amekuja ameitumikia klabu ya Al Hilal ya Sudan. Kwa nini ni kocha wa Makombe? Kocha wa Makombe kwa sababu ligi zote ambazo Florent Ibenge amezifanyia kazi au amefanya kazi kama kocha mkuu amefanya vizuri, tofauti na makocha wengine. Naweza nikamtaja kama moja ya makocha bora barani Afrika kwa sasa. Amecheza na RS Berkane, amefanikiwa kuchukua kombe la shirikisho. Amecheza na AS Vita, ameleta competition sana katika michuano. Al Hilal aliwahi kuleta competition sana akiwa kwenye kundi moja, yeye Al Ahli pamoja na Mamelodi Sundowns wakiwa kwenye kundi moja. Mtu wa kufuzu anapatikana mechi za mwisho. Naweza nikasema ni kocha wa Makombe. Azam FC imempata kocha. Usajili mwingine ambao Azam FC tayari wameukamilisha ni usajili wa Marima ambaye ametoka ligi kuu ya Misri. Larry Bwalya amesajiliwa na klabu ya Pamba Jiji, ikiwa ni moja ya taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Kuna taarifa nyingine ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala ya usajili kuelekea mashindano ya msimu ujao 2025-26. Klabu ya Simba ambapo kwa sasa ina mpango wa kuachana na nyota wake kwa mujibu wa tetesi zinazojiri. Deborah Fernandes Mavambo anatajwa kuachana na Msimbazi. Augustine Okejepha kutoka Nigeria naye anatajwa kuachana na klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi Simba. Fabrice Luamba Ngoma yeye alitangulia kutoa thank you kabla ya kupewa thank you, ambayo ilitokana na kuto kukubaliana katika mkataba wao kipengele. Fabrice Luamba Ngoma akihitaji miaka 2, Simba wakihitaji kumpa mwaka mmoja. Mmoja ya watu ambao pia wanatarajia kuondoka Msimbazi ni pamoja na kipa Hussein Abel ambaye klabu ya Singida Black Stars wapo mbioni kuinasa saini yake kama mchezaji huru, pamoja na Yao Kouassi Attohoula katika viunga vya klabu ya Young Africans. Kutokana na jeraha aliyonayo, huenda klabu ya Yanga wakafikiria kuachana naye Yao Kouassi Attohoula. Nafasi yake imechukuliwa na Israel Patrick Mwenda ambaye amefanya vizuri kwa misimu kadhaa pamoja na mechi ya dabi ya Kariakoo wakati Simba wakipoteza kwa bao moja, mabao 2-0. Israel Patrick Mwenda alicheza dakika zote 90. Moja ya wachezaji ambao pia wanatarajia kuachwa ni tetesi za Mudathir Yahya ambaye kwa miongo kadhaa ameitumikia klabu ya Azam FC, kwa miongo kadhaa ameitumikia klabu ya Young Africans. Taarifa zinatajwa Mudathiri anatarajiwa kuachana na klabu ya Young Africans. Anatarajia kwenda wapi sijui. Kumekuwa na tetesi kwamba huenda Mudathiri akatua Msimbazi, hiyo bado haijakamilika. Lakini yanayoendelea ni kwamba klabu ya Young Africans tayari imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji ambaye ataenda kuungana na Prince Mpumelelo Dube. Safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga iko na Prince Mpumelelo Dube, ipo na Clement Francis Mzize pamoja na huyu ambaye anatarajia kuongezwa hapa, anaitwa Celestin Ecua. Huyu bwana katika msimu uliopita alicheza mechi nyingi akiwa na klabu yake akihusika kwenye magoli 15 ambayo alifunga mwenyewe, magoli 12 akitoa asisti katika michuano yote. Yeye anatarajia kutajwa na klabu ya Young Africans kuwa dili dani, ikiwa Celestin Ecua kwa msimu mmoja nyuma yake Skauti wa Simba walifanikiwa kuweka jina lake katika rada za kuinasa saini yake, lakini sasa tayari anaonekana kutajwa katika viunga vya Jangwani. Kuna kiungo huyu anaitwa Mafosi Karadula ambaye ana umri wa miaka 27 akiwa kwenye kikosi cha Haras Hadud. Alicheza jumla ya michezo 16 za mashindano yote akifanikiwa kufunga goli moja na asisti moja. Huyu anatajwa kuwa anaingia katika viunga vya Msimbazi ikiwa tayari makubaliano yanaenda vizuri mpaka sasa. Kibu Dennis Prosper ameonekana nchini Marekani akiwa katika michuano ya FIFA Club World Cup. Alionekana katika mchezo wa Dortmund dhidi ya Real Madrid akiwa uwanjani, lakini za ndani zinasema moja ya klabu kutoka Marekani inamfanyia majaribio Kibu Dennis Prosper ili kuweza kujua kama inaweza kupata huduma yake au la. Ikumbukwe Kibu Dennis Prosper msimu uliopita alikuwa Marekani kwa mara kadhaa, alitajwa kwamba huenda anafanya mazoezi na klabu fulani, anafanyiwa majaribio na klabu fulani kutokana na kile kilichotajwa kama ni tetesi. Moja ya taarifa zilizokuja kuzuka tena ni kwamba Kibu Dennis Prosper yupo Marekani akifanya majaribio na klabu moja ambayo bado haijafahamika ni klabu gani, jina lake limehifadhiwa. Moja ya taarifa ambayo inamtaja Kibu Dennis ni kwamba yupo Marekani mpaka sasa. Dickson Job ambaye ni beki wa klabu ya Young Africans, Big Brain Defender ambaye ameitumikia klabu ya Young Africans katika misimu zaidi ya miwili mpaka sasa, ameongeza mkataba wa miaka miwili kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia. Dickson Job alitajwa kuondoka, alitajwa kuhitajika na klabu mbalimbali ambazo zote ameziambia no. Amebaki na klabu ya Young Africans kwa ajili ya msimu ujao wa michuano ya CAF Champions League ambayo Yanga itashiriki, michuano ya CRDB pamoja na michuano ya FA, ikiwa pamoja na michuano ya Muungano kama klabu ya Yanga watashiriki. Ameamua kubaki hapo kwa misimu miwili mbele, ameongeza mkataba. Mfaume huyu beki kutoka JKT Tanzania, yeye anatajwa kuungana na viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu atakuwa ni beki wa pembeni katika namba ambayo anacheza Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shaba Lala katika namba ambayo Mfaume anashiriki. Yupo Mohamed Hussein, yuko pia Kevin Kijiri pamoja na Shomari Kapombe pamoja na Duchu. Hawa wote watatu, wawili wanaanza, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Kevin Kijiri kwa mujibu wa sajili ya Mfaume huenda akawa ni moja kati ya watu ambao wanafungashiwa virago, wanaandaliwa mazingira ya kuachana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao wanaingia kambini tarehe 25 Julai 2025 kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2025-26. Kwa tayari mambo yanaenda vizuri na klabu ya Young Africans ambaye kwa siku kadhaa alionekana akiwa kwenye picha na Hamadi Diallo, nyota huyu kutoka Manchester United. Ikiwa tatua mambo yatakuwa ni shout out kwako. Hii ni Flow Updates, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare, bonyeza alama ya kengele. Uwe na wakati mwema.